Asifiwe watu wa Mungu. Haleluya. Prophet Clear Malisa, kijana wangu, mdogo wangu, lakini ambaye Mungu amekunyanyua na kukabidhi kazi kubwa hapa duniani. Tambue uwepo wa Baba Askofu na wageni wenzangu waalikwa, mabibi na mabwana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama mbele yenu naitwa Kitila Mkumbo. Kwa maana ya majukumu, mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, ambapo makuburi ni sehemu ya Ubungo, na kwa sababu hiyo kanisa hili ni sehemu ya Ubungo. Kwa hiyo hata kama hutaki nipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia imempendeza Mungu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 5 Julai mwaka huu 2023 aliteua nimsaidie kazi katika ofisi yake. Kwa hivyo mimi pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, nikishughulikia mipango na uwekezaji. Na kwa niaba yake Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru sana Prophet Malisa kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi kama serikali tunatambua umuhimu ambapo kanisa la Mungu linafanya kazi, na kanisa la Mungu likifanya kazi vizuri linaturahisishia kazi sisi, kwa sababu kazi ya msingi ya serikali ni kuleta ustawi wa wananchi hapa duniani, na kazi ya kanisa ni mbili, ni hiyo ya serikali kusaidia serikali katika kuleta ustawi wa wananchi, lakini pia kuandaa wananchi kwenda kwenye safari yetu kubwa zaidi kwenda mbinguni. Lakini ili tuwasaidie kanisa ili waumini wasifike mbinguni wamechoka sana, lazima serikali ifanye kazi yake vizuri hapa duniani. Kwa hiyo sisi serikali na kanisa tunasaidiana, tunatengeneza afya ya mwili, kanisa linatengeneza afya ya mwili na afya ya kiroho. Kwa kweli sisi katika majukumu yetu kama serikali, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zetu zote, swala la kiroho halijitokezi, na wala mimi kama mbunge siwezi kushtakiwa kwa wewe kushindwa kwenda mbinguni. Mimi utanishtaki kwa kushindwa kutengeneza barabara kutoka hapa kuja hapa, na nimemwahidi Prophet kwamba hii barabara inabidi tuitengeneze. Sababu haiwezekani tuwe na kanisa kubwa kama hili lenye prophet wa maana kama huyu, waumini ambao wamependeza namna hii, halafu wao wanapita katika barabara mbovu namna hii, haiwezekani. Na kwa sababu kwa jinsi ambavyo Mungu alimuongoza prophet, mimi sijui alimuongozaje mpaka mimi leo asubuhi nipo hapa. Hayo nayo ni maajabu, kwa sababu kwa kweli mpaka juzi sikuwa na ratiba ya kuja hapa, lakini kuanzia jana, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, namwambia mke wangu leo nakwenda kusali makuburi. Kanisa gani? Nikamwambia nitalijua nikifika huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi yake nifike hapa, na makusudi mojawapo ni kwamba hii barabara itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo na bahati nzuri Prophet wenu amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu ambacho mimi kabla sijawa mwanasiasa nimefundisha miaka 17, kwa hiyo ni mwanafunzi wangu. Lakini kwa habari ya ufalme wa Mungu ni bosi wangu wa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimalize kwa kumshukuru tena Prophet kwa kunipa heshima hii kubwa ya kusimama hapa katika madhabahu ya Mungu. Najisikia kubarikiwa sana na washukuru kwa neema hii kubwa. Na niwaahidi tarehe 8 mwezi wa 12 kwenye shughuli mimi na mke wangu tutakuwepo. Kwa kweli. La mwisho ni muombe Prophet, hizi kazi zetu za siasa na utumishi wa wananchi ni kazi ngumu. Atuendelee, atusaidie, endelee kutuombea. Mtusaidie kwenda kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ili yeye na sisi wasaidizi wake tufanye kazi ambayo itampendeza Mungu. Kwa sababu leo hapa ananiita mheshimiwa, ni mheshimiwa kwa sababu ya nyie. Uheshimiwa wetu mtuombee, uwe ni uheshimiwa kwa kutumikia wananchi, usiwe uheshimiwa wa vyeo. Ni uheshimiwa sio kwa sababu ya Kitila, ni uheshimiwa kwa sababu ya majukumu makubwa ambayo wananchi wametukabidhi tuwatumikie kwa neema. Kwa hiyo maombi, Prophet, tunakuomba sana mtusaidie kwenye hilo, na tunashukuru sana kwa hii ambayo habari ya tarehe 8 tutashiriki kamilifu, kwa sababu kama ulivyonieleza hii ya program ya Giving Back to Africa ni programu muhimu na ni nzuri, na tutashiriki kikamilifu. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru tena kwa heshima mlionipa. Mungu awalinde, Mungu awabariki, na Mungu aendelee kumlinda Prophet Malisa. Asante.
Lakini ujio huu mkubwa wa kuja kuokoa nafsi za watu, kuwaombea watu na kuwabariki watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu katika taifa letu unaambatana na program maalum inayoitwa Giving Back to Africa. Prophet Passion pamoja na mke wake mpendwa Mama Lily Java mwaka jana walikuja. Mama Lily Java kupitia Lily Java Foundation aliweza kuwasaidia wajane wengi, aliweza kugusa maisha ya yatima wengi, na mpaka sasa hivi kuna wengine wanasoma kwa sababu ya Lily Java Foundation. Lakini wakati huu Prophet amedhamiria kugusa maisha ya watu wengi sana, na ninachomshukuru Mungu, wameweza kufanyika baraka kule nchini Zimbabwe kujenga airport mpya ambayo iko Zimbabwe. Lakini kwa nchi yetu nafikiri sasa watafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa siku hii utakuwa ni mkesha, lakini wao watafika siku 5 kabla. Na uzuri tuko hapa na Mheshimiwa Waziri mgeni wetu ambaye ndio ni sekta yake pia ya uwekezaji, kwa hiyo tuko kwenye mikono salama. Kwa hiyo popote ambapo unatutazama, popote ambapo unatusikia, usikose kushiriki au kuwa sehemu ya programu hii. Lakini pia ni funzo kwa Watanzania na Waafrika wengine ambao wako nchi za wenzetu wamefanikiwa. Ni majira sasa ya kurudi tuwekeze nyumbani Afrika, tuwekeze nyumbani Tanzania. Baada ya kusema hayo, nitamkaribisha mgeni rasmi aweze kusema neno kidogo, alafu tuweze kuendelea